Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na hii ni kufuatia kitu ambacho kimetokea baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuamua kujibu mashambulizi sio tu kwa Harmonize bali kwa Watanzania wote ambao walikuwa wanamuandama kuhusiana na yeye issue ya kuvaa vitu feki. Sasa Diamond bwana, ni kwamba leo hii ameamua afanye moja kati ya manunuzi ya gharama katika maisha yake nadhani kwa kitu cha namna hiyo. Maana amenunua of course Rolls Royce na vitu vingine kama hivyo. Hivyo of course unajua kabisa kwamba ni vitu expensive, lakini kwa upande wa accessories, yani nikisema accessories namaanisha kwamba mikanda, cheni, saa na miwani na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba ndo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameamua anunue kitu original na kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amenunua kitu hicho original kwa gharama kubwa. So ni kwamba bwana Diamond ameamua anunue saa kama unavyoona hapo katika video, na hiyo ni saa aina ya Rolex. Hiyo ni Rolex ambayo iko iced out, yani imewekewa almasi juu yake, na ndio maana umeiona kama inaonekana kama ya silver. So hizi nyingine tunazozionaga huku mitaani ambazo zinauzwaga 40,000 ni Rolex feki, lakini original yenye almasi gharama yake inaanzia gharama yake ni kubwa, na inaanzia mamilioni ya pesa. Sasa kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba bwana ameamua anunue saa ya kwanza kabisa ya gharama ambayo inasemekana kwamba gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 70 za Kitanzania, kwa sababu kwa dola inakwenda mpaka dola 30, dola 30,000 za Kimarekani. So Diamond bwana ameamua anunue saa hiyo kama vile kujibu feedback, kwa sababu kwa muda mrefu sana amekuwa akinunua vitu lakini watu walikuwa hawamuoni akiwa dukani anaagiza, na watu wengi sana wakawa wanasema kwamba kwa nini aonyeshe akiwa dukani ananunua, anavotoa pesa na risiti na vitu vingine kama hivyo. Sababu ni kwamba ananunua vitu feki. Sasa this time around ni kwamba Diamond ameamua abadilishe, apindue meza, yani tunaweza kusema hivyo, na ameamua anunue aonyeshe kama vile Harmonize alivyokuwa anafanya, kwa sababu Harmonize naye tumemwona akiwa ananunua mabegi ya Michael Kors na vitu vingine kama hivyo vya gharama akiwa yuko pale pale dukani. Na yeye pia Harmonize alinunua cheni akiwa dukani na anatoa pesa na marisiti na vitu vyote tulikuwa tunaona live, tofauti na Diamond. Sasa Diamond ameamua ajibu kwa kufanya hivyo pia. Sasa baada ya Diamond kufanya hivyo, sasa ni kwamba watu wameibuka huku na kule kuweka comment zao kuhusiana na hiyo situation kwa undani zaidi, ambapo tumepita katika page ya Kari Mastori, na sio Kari tu peke yake, ni kwamba Mwijaku mmoja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize kindakindaki na wamekuwa wakikosoa vitu vingi sana ambavyo Diamond anafanya. Ni kwamba bwana Mwijaku bwana naye pia amekuja na yake. Sasa tumeingia Instagram huko ni kwamba kumechafuka kweli kweli. Ukianza na Mwijaku ni kwamba bwana Mwijaku kwanza kabisa ameweka posti, alafu ile posti bwana amesema kwamba ya bwana moja, akaweka hashtag Mavi, akasema kwamba Mavi yako. Akasema kwamba kuvaa Rolex Diamond Watch sio kwapa useme kila mtu analo. Akaweka hashtag pumbavu, hashtag Mwambino, ningeshangaa sana mzigo OG huu hapa, endelea kuwadanganya vilaza wenzio wasiosoma. Fyoko fyoko eti OG unafunga hadi hiko kikopo chako cha mawasiliano. Asante dada yangu kutoka USA Hadija Mrisho kwa information zaidi. Sasa Mwijaku bwana yeye ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha gharama ya hizo saa ambazo ni Diamond Rolex Watch, gharama yake inakuwaje, na anadai kwamba ni tofauti kabisa na vile Diamond Platnumz alivyoposti. Yani Diamond yeye mwenyewe amesema kwamba ile pale ni takriban milioni 69 za Kitanzania ambazo sana dola 30,000 za Kimarekani. Lakini watu wenyewe huku kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe, Mwijaku anadai kwamba bwana ile saa hiyo sio gharama yake. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba hiyo saa gharama yake sio hiyo kabisa, na yeye mwenyewe ameposti hapo gharama ya saa kama hiyo inaenda mpaka dola 107,814, 1,700, 1,107,814. Hizo ndio Rolex ambazo alizodai mwenyewe mtu mzima Mwijaku, amedai kwamba hiyo ndo bei yake. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu ambao hawajapendezwa na vitu ambavyo kitu ambacho Mwijaku amekifanya au amekizungumzia kuhusiana na saa hiyo mpya kabisa ya mtu mzima Platnumz Diamond, kwamba ni feki. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Nicky Mastori ameandika kwamba bwana, kumbe kavaa saa feki ila Mwijaku anajua kuumbua watu jamani, afa weka mikono juu. Kuna Kari Mastori naye pia amekuja akaandika kwamba bwana Mwijaku, alafu ameposti hiyo picha afu akasema kwamba Mwijaku alafu anajisifia na yeye wakati anavaa saa ya 150,000, afu akacheka sana Mwijaku, wewe ukivaa saa la dola 300,000 na hama nchi kabisa. Amesema hivyo Kari Mastori. Lakini pia vile vile Kari alirudia tena akasema kwamba oho, kumekucha, kumbe saa ni feki grade 1, saa original ni dola 107,814, yeye kanunua dola 30,000. Akacheka sana Kari Mastori. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Baada ya watu kuanza kukosoa saa ambayo amenunua Diamond ambayo ni ya almasi ambayo ni ya Rolex, watu wameanza kukosoa huku wakaanza kusema kwamba kwa mfano hapa Vumbi amesema kwamba bwana jamaa anateseka sana na Mondi kama ex wake vile au ana mimba yake, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aziza Salimu amesema kwamba achaneni kabisa na Mondi, ameshashindikana. Woi, kila siku anawapa surprise mpya. Chichi Mo amesema kwamba bwana, nimewaambia hapa mkasema tajiri, haya ndo maana hata maisha yake mengi ni feki. Paul Jacket JZ amesema kwamba bwana, we unayo hiyo feki au unawashwa? Yani wewe na Mwijaku mna matahila yasiyojielewa mavi yenu Mwijaku na kisura chembamba bila kumuongelea mme wenu mtakula wapi? Nesti Shingo amesema kwamba bwana Bongo bana tutafanya kazi muda gani? Ameuliza hivyo. So ni kwamba watu bwana ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation, kwamba kuna vitu hapa vimetokea kiukweli, kuna baadhi ya watu hawajaelewa kwamba nini hasa kime happen mpaka waanze kusema kwamba hii saa ni fake au original. Lakini kwa mujibu wa sisi hapa tulivyo Google, of course kuna Rolex ambazo zinaanzia dola hizo dola 30,000, lakini nyingi of course kama walivyosema kweli Rolex huwaga zinaanzia bei hiyo. Yani ukiingia Google faster faster ili tupate confirmation kwamba ile saa za Rolex zinaanzia bei gani. Ukisearch Rolex alafu kaandika mbele yake kwamba iced out. Ukisema iced out maana yake ni zile Rolex ambazo zina almasi kama ile ya Diamond pale tunavyoiona, ili tupate kujua kwamba detail yake inakuwaje kwa gharama za Kitanzania. Kwa bei za Kitanzania ni takriban milioni kwa bei ya Kitanzania saa kama hizo bwana huwaga zinaenda mpaka milioni 248, lakini nyingine zinaenda mpaka milioni 59, kuna milioni mpaka 300. So ni saa ambazo ni gharama mno. Zinaanzia milioni 200 huko ndipo gharama inavyoanzia. Kwa hiyo ni saa fulani hivi kweli gharama sana, na kweli kwa US dollars hizi saa bwana zinaenda mpaka dola 107,814 kama mwenyewe Mwijaku alivyosema. Sasa hatujajua kama ni original au ni fake au vipi, lakini all in all tutafuatilia zaidi tujue nini kime happen. Kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia weka maoni yako katika